Siku ya leo katika kipindi kipya ambacho kinaruka kila siku ya Alhamisi na muda na wakati kama huu. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Hichi kipindi ni kizuri sana, kitakuinua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na kila kipindi kinapoanza tunakuwa na mgeni, nasi siku ya leo tuna mgeni na ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Michael Ndimbwa ambaye anahudumu katika kanisa la Pentekoste Parish ya Tandika, na siku ya leo ametutembelea na atakuwa na vipindi mfululizo kwa ajili ya kutufundisha ili tuweze kuelewa. Na katika neno la Mungu nasema tuifahamu kweli, nayo kweli itatuweka huru, na mtumishi wa Mungu atatufundisha hiyo kweli nayo ituweke huru. Na nisipoteze wakati, na nipende nimkaribishe mtumishi wa Mungu ili tuweze kuanza kipindi chetu. Na pia usisahau, kama utakuwa na swali la kuuliza, karibu uliza hapo chini katika comment, utauliza na nitakusaidia kumuuliza mtumishi wa Mungu na utapata majibu sahihi. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante Bwana Christian.
Ndio.
Kwa majina yangu naitwa Michael Ndimbwa, ni mtumishi wa Mungu, anapatikana pale parish ya Tandika, KLPT. Na siku hii ya leo tuko hewani sasa live na tumeleta la kufanya na pahali pa kulifanya hilo jukumu. Mungu alimuumba Adam na Hawa akaweka bustanini, na kazi ya kwanza aliwapa ilikuwa ni kazi ya kuilima ile bustani, kuitunza na kumiliki vyote vilivyokuwa vimeumbwa na Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu alimfanya mwanadamu awe ni mtawala, aweze kumiliki vitu vyote isipokuwa yeye pekee aweze kutawaliwa na Mungu. Wakati wakiwa bustanini, kulikuwa na utaratibu wa Mungu kuwatembelea na kufanya mazungumzo nao. Walikuwa wakimwabudu Mungu pale bustanini, lakini siku moja ibada ile ilibadilika, ikawa ni ibada ya tofauti. Na ibada hiyo ilipobadilika, Adam na Hawa waligundua kwamba hawako sawa. Waliamua kukimbia kutoka pahali ambapo walikuwa wanakutana na Mungu na kwenda pahali pengine wakajificha. Mungu wakati wa utulivu wa jioni, katika tafsiri ya neno Biblia inasema wakati wa utulivu wa jioni, Adam na Hawa walipokuwa wamejificha, Mungu aliwaita Adam, Adam, uko wapi? Maana yake kuna pahali walipashwa kuwapo, kuna mahali walipashwa waonekane, lakini wao walikuwa wameondoka pahali pale na kuwa pahali pengine. Na hii haimaanishi kwamba Mungu alikuwa hawaoni. Haimaanishi kwamba Mungu alikuwa hatambui pahali walipo. Mungu aliwaona, Mungu alitambua pahali walipo, lakini alichotaka ni wao kutambua kwamba pahali walipo hawakupashwa kuwapo, na hivyo waseme, Baba samahani, tumekosea. Baba samahani, tumefanya isivyo sawasawa. Mungu alipowauliza swali hili, Adamu alijitetea kwamba mwanamke uliyenipa alinipa tunda nikala. Mwanamke akasema nyoka alisababisha mimi nile matunda. Katika hoja hii inaonyesha hawakuwa tayari kukubali kwamba walipo sio sahihi. Hawakuwa tayari kukubali kwamba walipo wamekosea. Mungu alikasirishwa sana na ile tabia mpya ambayo iliingia ndani mwao. Wakati yeye alipowaumba Aliwafanya watu wema, watu wenye tabia, wenye mtazamo wa kimungu ndani mwao. Ndio maana hata wakati wa wanyama kupewa majina, utagundua aliyewapa majina ni Adamu na si Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa amewaamini. Sasa wamepoteza kule kuaminiwa walikokuwa wameaminiwa. Mungu hakutoka mikononi mwa mwanadamu, bali mwanadamu ndiye aliyekimbia kutoka mikononi mwa Mungu. Nini kilitokea baada ya mwanadamu kutoka mikononi mwa Mungu? Huyu mwanadamu alijikuta uwezo wake wa kufikiri unapungua. Hebu nikuulize swali, ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu wa kipindi cha Uko Wapi? Mwanadamu anaenda anashona majani, anavaa kuwa ni nguo. Leo hii majani yakinyauka, nini kinatokea? Kwa lugha nyingine ni kwamba mwanadamu aliendelea kuwa na aibu. Aibu ilimfanya ajifiche. Ndio maana kipindi hiki kinakutaka msikilizaji utoke ulikojificha, utoke kwenye aibu, uje kwenye nuru ya Kristo ambako kutakufanya uwe huru, ambako kutakufanya uwe salama. Mungu ni wa rehema. Pamoja na kwamba hawakuonyesha kunyenyekea, kukiri makosa yao, aliwapa adhabu, lakini pia aliwatamkia baraka. Kulikuwa na laana na baraka. Ndio maana tukiangalia katika ule mstari, katika ile sura ya 3 kitabu cha Mwanzo, tukiangalia ule mstari wa 18, 17 na 18, Biblia inasema akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako ukala, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Hiyo ni laana Mungu anaitangaza kwa mwanadamu. Uchungu, lakini pia anaeleza kwamba uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Adam hapa anatamkiwa laana, lakini katika ule mstari wa 16 anasema, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Mstari wa 16 Mungu anatamka laana kwa mwanamke, lakini mstari wa 15 Mungu anatoa unabii kwa ajili ya ushindi na baraka ambazo zitakuja. Anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Sasa ndugu mtazamaji, tunaona mwanadamu baada ya kuasi nini kilitokea? Mungu kwa sababu ni wa upendo Hakumwacha tu aendelee kuangamia, bado aliweka njia mbadala. Kwanza amemwadhibu, lakini pili, tunaona Mungu anatengeneza, anawatafutia ngozi, na bila shaka mnyama alichinjwa, ndio maana ngozi ilipatikana. Anawavalisha mavazi ya ngozi, na hii ilikuwa inaonyesha kiasi kikubwa cha upendo wa Mungu anaotoa sadaka ili kuwarejesha watu wake waweze kuwa pahali anapotaka, waweze kuwa katika njia anayotaka, ili wapate kumwabudu na ili wapate kushinda, ili wapate kuona mpenyo, ili wapate kupata tumaini jipya. Na kwa sababu hiyo Mungu alifanya kafara kwa ajili ya wanadamu. Leo Mungu anaendelea kuuliza, uko wapi? Je, umejificha kwenye miti ya bustanini? Je, umejificha wapi? Umejificha kwenye mambo ambayo unadhani kwamba yatakufanya uwe salama? Bustani yote ilikuwa imewekwa na Mungu. Kuna pahali mwanadamu anaweza akajificha Mungu asimuone? La hasha, hakuna pahali mwanadamu anaweza akajificha Mungu asimuone. Swali hili la uko wapi linakufanya utambue mahali ulipo, utoke hapo urejee kwa Mungu. Lakini labda kuna pahali ambapo unafikiri kuna swali ungeliweza kuuliza mwenyeji wangu Bwana Christian.
Na nimefurahi kuna baadhi ya vitu mtumishi wa Mungu unayeangalia kipindi hichi, yani kuna mambo fulani, yani siku ya leo unayapata na ni mazuri. Mimi ningependa niulize swali kwa niaba ya watazamaji wetu.
Ndio.
Kwa nini kipindi hichi cha leo kinaitwa Uko Wapi?
Aha.
Watu wengi wanatamani kujua, maana ndio mara yao ya kwanza kuona kipindi kama hichi na ndio kimeanza siku ya leo.
Ndio.
Wanatamani sana kufahamu kwa nini hichi kipindi kimepewa jina la Uko Wapi.
Kwanza kipindi hiki kimepewa jina la Uko Wapi ili kumfanya huyu mtazamaji atambue kwanza yuko wapi, alipashwa kuwa wapi, kwa nini yuko mahali alipo, na nini matokeo ya hapo alipo. Unajua, katika hali ya kawaida mwanadamu mazingira anayoyaishi ndiyo yanamtengeneza awe kama alivyo, kama anavyoonekana. Asilimia kubwa ya maisha ya mtu, mazingira aliyoishi, malezi aliyoyapata ndiyo yanayomtengeneza awe vile anavyoonekana. Kwa katika kipindi hiki Mungu anataka kubadilisha mtazamo wa mtu, anataka kumhamisha mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia mtu ajitambue yeye binafsi kwamba mahali halipo ni sahihi au la, sio sahihi. Kwa hii ndiyo hasa makusudi ya jina hili la kipindi Uko Wapi.
Na natumaini ndugu mtazamaji umepata kile ambacho nimeuliza kwa niaba yako. Nadhani ulitamani sana kujua kwa nini hichi kipindi kinaitwa Uko Wapi, na mtumishi wa Mungu amejitahidi kufafanua zaidi ili uweze kuelewa kwa nini kipindi hichi kinaitwa Uko Wapi. Na mtumishi, ningependa kufahamu, unajua mtu anatamani kufahamu, je, sehemu nilipo ni sahihi?
Naam.
Nimeokoka? Ndiyo, nimeokoka na ninamtumikia Mungu. Je, sehemu niliyopo ni sahihi? Maana kipindi kinasema uko wapi. Je, naweza nikaa nilipo? Je, ni sahihi au si sahihi?
Nashukuru.
Mtazamaji, karibu, mtumishi wa Mungu atatupa jibu zuri.
Nashukuru sana. Swali lako linanifanya nifikirie mbali sana.
Ndio.
Mungu tunaposema kwanza, umezungumzia mtu ameokoka atasema nilipo ni sahihi au sio sahihi.
Mm.
Lengo la kipindi hiki si kuwaambia watu
Mm.
waliookoka kwamba hawako pahali sahihi, lakini watu wote kwa ujumla kutambua pahali walipo ni sahihi.
Mm. Ndio. Mm.
Ni kitu gani, kipimo gani kinafanya mtu ajue niko mahali sahihi ama siko mahali sahihi?
Ndio.
Tunalo neno la Mungu.
Ndio.
Katika zama hizi tunazoishi kumekuwa na mafundisho mengi, kuna mitazamo mingi, lakini si kila fundisho ni sahihi.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Katika historia ya kanisa, kanisa lilipita katika vipindi vingi.
Mm. Ndio.
Kuna kipindi kulikuwa na mafundisho yasiyo sahihi, na hata leo yapo mafundisho yasiyo sahihi.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana katika kipindi hiki cha Uko Wapi tutajitahidi kuelezea kipi ni sahihi na kipi si sahihi.
Ndio.
Sasa mtu atajuaje pahali ambapo niko sio sahihi ama nilipo ni sahihi?
Mm.
Kwanza, mwanadamu ndani yake kuna dhamira ama dhamiri. Dhamiri ni hakimu wa kile anachokifikiria ama kukitenda mwanadamu, kiwe kibaya au chema.
Mm. Mm.
Dhamiri huwa inamshuhudia mtu.
Sawa sawa.
Kwa mtu anaposikia neno, Mungu ataendelea kusema naye na ataweza kutambua hivi ninavyoishi, hivi ninavyotenda ni sawa au si sawa.
Mm. Mm.
Ndugu Christian, labda tu nitoe mfano huu kwamba hivi anayemwambia mwizi umeiba kimbia ni nani?
Ndio. Anayemwambia
Mwizi au kibaka anaangalia kama kuna mtu anamuona. Ni nani anayemwambia huyu kibaka? Ni nani anayemwambia unachokifanya sio sawa? Kile kinachomwambia sio sawa ndio kinaitwa dhamiri.
Okay, sawa.
Dhamiri inamshuhudia mtu kwamba unachokifanya hiki ni chema, hiki sio chema.
Hiki sio chema. Sawa sawa.
Lakini kwa nini dhamiri inamwambia?
Mm.
Bila shaka alishafundishwa kwamba unapofanya jambo hili lina madhara, si sahihi. Adam na Hawa walipokuwa bustanini, Mungu aliwapa uwezo wa kuamua, nguvu ya maamuzi.
Mm.
Kwa walikuwa na maamuzi, lakini Mungu alishawaambia, kama nilivyokupa mfano wa mwizi kwamba alishajifunza tangu awali kwamba usidokoe sukari wewe toto.
Mm.
Kwa anakuwa akiwa anajua hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, na dhamiri yake inakuwa inashuhudia kwa sababu amelelewa katika maisha na mfumo wa namna hiyo.
Mm. Hiki ni kizuri. Mm. Sawa.
Sasa Adam na Hawa walipokuwa bustanini, Mungu aliwaambia matunda yote mwaweza kula isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile, siku mtakapokula hakika mtakufa.
Mm. Kula.
Mwanadamu hakuumbwa ili afe.
Sawa sawa.
Kifo halikuwa mpango wa Mungu kwamba mwanadamu ni muumbe alafu afe. Mwanadamu aliumbwa ili aishi milele. Sasa maamuzi ya mwanadamu aliyoyaamua baada ya kutilia shaka ukweli.
Mm. Mm.
Mara nyingi mtu anaharibikiwa anapotilia mashaka ukweli.
Sawa sawa.
Ukweli siku zote unamweka mtu huru, lakini mashaka yanapoingia juu ya ukweli ndipo uharibifu unapokuja.
Ndio.
Kwa waliambiwa msile, na siku walipokula ndipo walitambua wako uchi.
Mm.
Swali la kujiuliza tu, Bwana Christian, nani aliwaambia mko uchi?
Mm.
Walikuwa mke na mume.
Mm.
Aliyewaambia mko uchi ni nani? Walikuwa wanamkimbia nani?
Mm. Sasa
Dhamiri zilikuwa zinawahukumu, zinawashtaki.
zinawa sawa sawa.
Biblia inasema Waovu hukimbia hata wasipofukuzwa na mtu.
Sawa sawa.
Kwa hili lilikuwa linatimia andiko, waovu wanakimbia wasipofukuzwa na mtu. Kwa hata mtu anaweza kujitambua, msikilizaji anaweza kujitambua kwamba pahali ambapo nilipo si sahihi ama sio pahala napashwa kuwapo, kwa sababu dhamiri yake pia inasema, na haisemi tu kwa sababu inataka kusema, ila ni kwa sababu alishasikia ukweli kwamba jambo hili si sawa, jambo hili ni sahihi.
Sahihi.
Na katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Uko Wapi, yako mambo mengi tutajifunza, na ni kuahidi tu ndugu mtazamaji, katika kipindi hiki Mungu amekusudia kukufungua, Mungu amekusudia kuweka huru, Mungu amekusudia kukuponya, na utaona mambo makubwa Mungu akikutendea hapo hapo ulipo, kwa sababu tu umechukua nafasi ya kusikiliza, umechukua nafasi ya kutaka kujifunza. Kupitia kipindi hiki cha Uko Wapi, Mungu atakuponya magonjwa ambayo kwa muda mrefu umehangaika nayo na haujapata majibu, lakini ni wakati sasa ambao Mungu atakwenda kukufungua. Mungu anachotaka tu ni utambue ulipo, kama ni pabaya utoke, uende mahali ambapo ni sahihi. Ukirudi bustanini utamwona Bwana, kwa sababu kwenye bustani kule Adam na Hawa waliishi kama watoto, watoto ambao hata anaweza kaoga hadharani asione shida, kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa umewafunika.
Ndiyo.
Lakini unaona walivyotoka baada ya kula matunda, walianza kukimbia, wanakimbia.
Mm.
Wanakimbia. Wakati huo Mungu alikuwa hajaja, muda wa kuja Mungu kukutana nao ulikuwa bado, ila uwepo wa Mungu ulikuwepo katika bustani.
Mm.
Kwa kile kitendo cha ule uwepo wa Mungu wanaanza kuona dhambi zao na wahukumu kwamba hatuko sawa, hatuko sawa.
Mm.
Lakini tangia hapo awali Adam na Hawa hawakuvaa nguo, ila utukufu wa Mungu ulikuwa umewafunika. Na mtu anapotoka nje ya utukufu wa Mungu huwa ni sawa na mtu ambaye yuko uchi, ni sawa na mtu ambaye hajavaa nguo, ana aibu. Kwa aibu iliingia kwa sababu hiyo. Nilikuwa najaribu tu kuelezea kwa kifupi juu ya nawezaje kujua kwamba pahali nilipo sio sahihi na pahali nilipo ni sahihi. Wanadamu wengi wanajua, ndio maana mtu hawezi kwenda kumwona rais akiwa amelewa pombe. Kwa nini? Anajua kwenda kuonana naye ni mtu mkuu kwa nchi, hawezi kwenda amelewa pombe.
Sawa sawa.
Anajua hata kama ni mlevi na ana nafasi kubwa serikalini, hawezi kwenda akiwa amelewa, kwa sababu anajua kwamba pombe itanifanya nisifikiri ama nisiseme sawasawa au nisiwe na mwonekano ulio sahihi.
Mm. Kumuona.
Vivyo hivyo mtu ili awe karibu na Mungu, akutane na Mungu, anapaswa kuacha dhambi.
Mm.
Mungu hamchukii mwanadamu, Mungu anachukia dhambi. Mungu hakumchukia Adamu. Mungu alichukia tabia iliyoingia ndani ya Adamu ambayo haifai. Na kwa sababu Mungu anampenda Adamu, alitaka Adamu aseme, Baba, nimekosa. Baba, nahitaji rehema zako. Sikudumu katika lile uliloniambia. Lakini ashipaji la shingo akasema, mwanamke uliyenipa. Swali la kujiuliza leo hii, mwanadamu anapokosea
Mm.
anasema nisamehe, au anasema mwanamke uliyenipa, au anasema fulani ndo amesababisha? Anatafuta visingizio ama anakubali kukabiliana na hii aibu kwamba ni kweli mimi nimefanya.
Kidogo hapo hapo kwenye swala la dhambi, nataka niulize.
Ndio, ndio,
Najua natamani ninakusaidia kuuliza swali kwa mtumishi na najua unatamani kuuliza, lakini nakusaidia kumuuliza. Kuna hili swala wanasema kuna dhambi ndogo, kuna dhambi kubwa, kuna dhambi isiyosamehewa na kuna dhambi inayosamehewa.
ndio.
Hebu tujaribu kuelezea hapo kidogo ili mtazamaji apate ufafanuzi kidogo.
Okay, nashukuru sana, nashukuru sana.
Ndugu yangu msikilizaji wa kipindi cha Uko Wapi? Dhambi ni dhambi. Hakuna dhambi ndogo wala kubwa.
Sawa sawa.
Dhambi zote ni dhambi, ila matendo ya dhambi yanaweza yakatofautiana. Kuna mwingine kaua, kuna mwingine katukana.
Sawa sawa.
Yale matendo tu ndiyo yametofautiana, lakini dhambi ni dhambi. Sasa dhambi isiyosamehewa ni dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu haisameheki. Kwa nini? Kwa sababu na mtu anaweza asema dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni dhambi ipi? Ni dhambi ya kukataa. Unajua kuna watu, Yesu siku moja alikuwa amekutana na Mafarisayo, na kawaida Yesu alipita kila sehemu, alionyesha wema, rehema na fadhili za Mungu kwa kuponya watu na kuwafundisha. Lakini siku moja Mafarisayo wakasema huyu anatoa pepo kwa kutumia nguvu ya mkuu wa mapepo Beelzebuli. Kile kitendo alichokifanya ni kibaya. Ile ni dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, kukataa ushahidi wa wazi wa matendo ya Mungu aliye hai. Hiyo ni dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Kwa hiyo dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu haisameheki, lakini Yesu mwenyewe anasema yeyote atakayesema lolote juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, lakini atakayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Tena sio tu katika ulimwengu huu, hata ule ujao.
Sawa sawa.
Yeah. Nashukuru sana kwa swali lako.
Ah, okay.
Ndio.
Nimepata changamoto moja.
Ndio.
Hili swali nimekuwa nikikutana nalo mtandaoni na sehemu mbalimbali, watu wakijiuliza, wanasema kusamehe 7 mara 70.
Ndio.
Je, hii kusamehe mtu 7 mara 70 ni kwamba unahesabu 7 mara 70? Hii ndio umsamehe mtu akikukosea mara 70, au akikukosea kwa kiwango fulani ndio unapaswa kumsamehe, na kiwango fulani hutakiwi kumsamehe? Naomba tupate ufafanuzi kidogo hapo.
Ndugu Bwana Christian Charles, swala la msamaha nitalijibu kwa sababu pia katika kipindi cha Uko Wapi bado kuna ili urudi kutoka ulipo, maana unahitaji msamaha wa Mungu. Kwa hiyo nitalijibu, litakuwa haliko nje sana ya kipindi hiki cha Uko Wapi.
Sawa sawa. Ndio.
Biblia inaposema, Yesu anasema sikuambii hata 7 mara 70. Ukiangalia katika hali ya kawaida, Yesu alichokuwa anamaanisha ni msamaha hauna mwisho, hauna kikomo, kwa sababu 7 mara 70 unaweza ukapata hesabu ya haraka haraka ni ngapi?
Sawa.
7 mara 70
Ni kama 490 hivi.
kama 490 hivi. 490 mtu anaweza akakosea kwa siku moja mara 490?
Hapana.
Haiwezekani. Sasa kama katika hesabu ya kawaida haiwezekani, na sijapata kumwona mtu aliyekosewa mara 490 kwa siku, manake Yesu alichokuwa anamaanisha ni kwamba usamehe pasipo ukomo.
Ah, okay, sawa.
Ya, kwa msamaha unapaswa kuwa pasipo ukomo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu pia anatusamehe pasipo ukomo.
Sawa.
Ndio maana katika kipindi hiki nasema uko wapi?
Sawa sawa.
Mungu anamwita Adam. Unafikiri Mungu alishindwa kwamba nimfute Adam nianze upya? Yeye ni muumbaji, ana uwezo, asingeweza kushindwa, lakini kwa sababu yeye ni wa msamaha, ameendelea kutusamehe.
Sawa sawa.
Akachinja mnyama, akamvika mavazi Adam na mke wake kuwasitiri.
Sawa sawa.
Ndio.
Ah, Natamani nafurahi kwamba mtazamaji umepata mambo mazuri kupitia kipindi hichi cha leo, na huu ni mwanzo.
Ndio.
Utapata mambo mazuri katika mwendelezo wa kipindi hichi kinachokujia kila siku ya Alhamisi, muda na majira na wakati kama huu. Je, mtumishi wa Mungu, una jambo lolote la kuongezea?
Mimi niseme tu ni washukuru ndugu watazamaji kwa kutoa muda wenu kuweza kufuatilia kipindi hiki cha Uko Wapi. Na niseme tu kwamba pia nikushukuru Bwana Christian Charles kwa kuwezesha kipindi hiki kuruka hewani, na kwamba huu ni mwanzo tu, lakini wiki ijayo tutaona mambo makubwa sana kupitia kipindi hiki cha Uko Wapi.
Sawa.
Ziko siri nyingi ambazo Mungu ameziweka katika maandiko yake juu ya kipindi hiki cha Uko Wapi. Lakini pia ninatamani niombe na nimalizie kwa kuomba na mtazamaji wangu pale alipo, Mungu aweze kumsaidia ili kutoka pahali ambapo si sawa na kwenda pahali ambapo ni sawa.
Sawa sawa. Ni sahihi.
Ndio.
Sawa.
Naomba ni mshukuru Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Asante kwa upendo wako, asante kwa fadhili zako. Angalia mtazamaji wangu ambaye amefuatilia kipindi hiki cha Uko Wapi. Ninaomba neema yako juu yake. Bwana majeshi, wengine wamefungwa na vifungo mbalimbali na wameshindwa kutoka kwa sababu hawaelewi pahali walipo, wamekimbia mbele za uso wa Mungu. Na leo hii Bwana majeshi, kwa sehemu umetufunulia siri hii kwamba Mungu hakumwacha mwanadamu, bali mwanadamu alitoka mbele za Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba mkono wako wenye nguvu kapate kumshika msikilizaji wangu na mtazamaji wangu siku ya leo, kumponya, kumfungua, kumweka huru katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninatamka magonjwa kumwachia, ninatamka nguvu za giza kumwachia, uchawi kumwachia, mapepo yote kukimbia kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na nuru yako Bwana ikang'arize ndani yake ili apate kukujua Mungu wa kweli, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninaomba nikiamini, amen.
Amen.
Asante sana Bwana Christian.
Nami nashukuru sana, nashukuru sana.
Mungu akubariki sana. Asante, asante.
Ndugu mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Uko Wapi. Natumaini umepata somo zuri siku ya leo na imefafanuliwa vizuri na mtumishi wa Mungu. Na kama utahitaji pia kuonana na mtumishi wa Mungu, yupo anapatikana kanisani Tandika Kilopiti, kanisa la Pentekoste Tanzania, Parisha Tandika. Anapatikana siku ya Jumanne kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea. Mwisho ni saa 9. Unaweza kuonana naye pale kanisani kwa maombi, ushauri, unaweza kuonana naye. Ndugu mtazamaji, usichoke kuangalia kipindi hichi. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Mungu akubariki katika jina la Yesu.